Wameweza kupiga kelele, kupaza sauti mawakili, kwa sababu walikuja pale Central, sikuwapa ushirikiano kweli. Walikuja wakapigana kwa muda mrefu wakitaka tuonane, ingawaje nasikia kwamba ilikuwa ngumu. Hata nilivyoonana nao sikuwapa ushirikiano sana, lakini nawashukuru sana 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 kwa namna ambavyo wameweza kupigana, wameweza wote, yaani nawashukuru wote, namshukuru baba na nawashukuru wote ambao wameweza kupaza sauti, kwa sababu nilikuwa ndani siwezi kujua nani alipaza sauti nani na nani, lakini nawashukuru wote kwa majina yao na kwa heshima zao, nawashukuru sana. Lakini pia sijuti kwa huo wimbo ndio ulionipeleka ndani.
Amen. Amen.
Sijuti kusema kwamba Ngorongoro kijana mdogo ameng'olewa meno na maaskari.
Amen.
Sijuti kusema kwamba Ngorongoro ndugu zetu wanahamishwa kwa nguvu.
Ndio.
Na kwenye mitandao tunachukua taarifa nyingi. Unaweza ukachukua taarifa ya kazi mtandaoni na ukatafuta kazi ukapata kweli. Kwa hiyo habari ya kwamba nimeona taarifa mtandaoni Ngorongoro ndugu zangu wanahamishwa kwa nguvu, pamoja na kwamba sijafika kumwona nani aliyehamishwa, lakini kwamba naziona taarifa mtandaoni na sio mtandao mmoja unaozirusha. Kwa hiyo sioni ajabu kupiga kelele kwamba hawa ndugu zangu wanahamishwa kwa nguvu, sio haki. Mdogo wangu Wokovu ameuawa, na baada ya kuuawa sijaona hatua za wazi zilizochukuliwa. Zaidi ya yote baba yake amepewa kesi. Sijuti, yani sijuti, hakuna kitu ambacho nakijutia katika ule wimbo, pamoja na yote yanayoendelea na yote ambayo yanaweza kaendelea kutokea hapa.
Amen. Amen.
Kwa ufupi niishie tu hapo, nadhani nitaendelea kuongea sawa na nafasi itakavyozidi kupatikana, kwa sababu pia kichwa kama kinanigonga fulani kwa sababu ya mazingira tuliyokuwepo, lakini nami ni Bwana ataendelea kuniganga.
Amen.
Asante sana.
Producer Hezekia.
Basi na mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya haya yaliyoendelea, na zaidi ni washukuru sana wazazi, ni washukuru pia mawakili pamoja na watumishi wote tulioko pamoja hapa na Watanzania kwa ujumla, kwa sababu si jambo geni kwamba sisi ndo wa kwanza kufanyiwa mambo kama hayo, yalishafanyika kwa wenzetu. Kwa hiyo tunapita kwenye njia ambayo wengine walipita. Kwa hiyo si swala la kujilaumu na kujuta kwamba nimekosea sana. Mimi mpaka sasa na hata wakati niko gerezani asubuhi nilisema kwamba ile kazi ni njema sana.
Amen.
Vyovyote itakavyochukuliwa kwamba ni hatua ya itakayochukuliwa ni mbaya sana, lakini mimi nasema kwamba kazi aliyoifanya mtumishi wa Mungu ya kuimba hiyo, na mimi kazi niliyoifanya ya kupiga huo mziki ni kazi njema ambayo kila nikitazama nasema kweli hii ndio iliyonifanya niingie kwenye fahari kama hii. Kwa sababu mimi najihesabia kwamba kuingia kwenye mambo kama hayo au kwenye jambo kama hilo, unaona kwangu mimi ni fahari sana, kwa sababu ndo tunatimiza maandiko yanavyosema.
Amen.
Kwa hiyo si jambo la ni kweli kibinadamu unaweza kusema ni kama umeonewa, lakini kiuhalisia ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo nashukuru sana pia Watanzania kwa ujumla, kwa sababu nikiwa kule nilikuwa nasikia taarifa kwamba kuna watu wanapaza sauti juu ya jambo hili, kulingana na taarifa za habari za hapa na pale, watu wanasikiliza, wanasema watu wanapiga kelele juu ya swala hili.
Sana sana.
Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana kwa hilo. Sina maneno mengi ya kuongea zaidi, tazidi kujulishana yanayoendelea kwa kadri Mungu.
Mimi nina swali.